Mambo ya Walawi 11 mstari wa 44 mpaka 45. Biblia inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Fungua Waebrania 12 mstari wa 14, 12, 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya mchana huu. Umelileta neno hili juu ya kanisa la Yerusalemu. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu kalifunike kwa liatamia neno hili, watu wako walisikialo wakaweze kubarikiwa na kubadilishwa mioyo yao, na hata wakaweze kuokoka siku ile. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Niwakaribishe watazamaji wetu mnaotutazama kupitia CGM4 Online TV, YouTube, Facebook na Instagram. Yes, hapa tupo Jerusalem, Yerusalemu mpya, Kazegunga, Kigoma. Kwa tunaotokea mikoa jirani ni lango kuu. Kama unaingia Kigoma, eneo ni Kazegunga, kanisa ni Jerusalem. Karibuni sana ndugu zetu mlioko Uganda, Kampala na ndugu zetu wa Canada. Vile vile wale, asante kwa maombi mlioko sehemu mbalimbali za dunia. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe, asanteni kwa maombi yenu, na Pastor Yohana, bila kumsahau mtumishi wa Mungu Nehemia na mchungaji kiongozi pale Mji Mwema, bila kusahau mchungaji msaidizi Mchungaji Liliani Zagwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Mtu asifaliembisha sifa wapi? Ni huyu. Kanisa na ulevi wapi na wapi? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Tunao watu makanisani lakini ni wazinzi. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Wapo kanisani lakini ni wachawi. Hujawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kuhubiri Injili mji mmoja wa Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Utajiuliza duniani tunakuwaje watakatifu? Bwana asifiwe. Tunatembea tumeokoka, hatuna mchanganyo wowote. Bwana asifiwe. Tunatembea tumefanyaje? Mtikise jirani yako, mwambie okoka kikweli kweli. Yesu Kristo analijia kanisa. Sikia, Biblia inasema mto Frati utakaushwa ili kusudi kupisha majeshi yaende kuipiga Israeli, na asomai na afahamu. Myaonapo hapo mweze kufahamu kujiliwa kwenu kukaribu. Mto Frati ulishakauka tayari, unaweza kupisha. Vita ya kupigana juu ya Israeli inaendelea kupamba moto. Vita ya vigogo inaendelea. Hizo ni dalili zinazoonyesha kwa kujiliwa kwa kanisa, na dalili zote zipo. Hatuna muda wa kupoteza tena duniani. Bwana sifiwe. Aliyeshika pazuri pashike hapo hapo. Kama mzinzi aendelee kuzini tu. Kama mchawi endelea kuloga sana tu. Kama ni mtakatifu endelea kujitakasa. Yesu Kristo analijia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki pastor. Na Mungu amekupa nafasi ya kukaa mle kwenye Injili. Umekaa mle ndani ya Injili kwenyewe kule wanapopika Injili. Wapike tu, wapike waihubiri Injili ya kurudi kwa Yesu. Amen. Injili pastor, kunguteni Injili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Hayo mafanikio yote Bwana atajitwalia. Biblia inasema hivi, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo tumhubiri Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 28 anasema ukikubali tu vile ninavyokuagiza hivi leo, ndipo baraka zako zitakujilia. Ukikataa utapotea. Lakini kama tupo kanisani na tumetulia na Mungu wetu, baraka zitakuja tu. Kikubwa ni utakatifu, jitakase. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi Mungu niliye mtakatifu. Waebrania anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambapo hakuna mtu atakayeingia mlangoni pasipokuwa na huo. Bwana asifiwe. Unajiuliza nitakuwaje mtakatifu duniani? Na hii dunia iliyoharibika, iliyojaa kila namna uovu, iliyojaa kila namna uchafu, utakuwa mtakatifu tu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu.
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atakukweza kwa wakati wake. Usijichanganye kwa jambo lolote mama. Bwana asifiwe. Usijichanganye kwa jambo lolote kaka. Unasikia mwinjilisti? Ni muda wa kumhubiri Yesu Kristo. Mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Tunajitakasa, tupo kanisani. Bwana asifiwe. Tunatembea tumetakaswa. Tunaabudu kanisani, tuko watakatifu. Tunaishi kwenye masoko na biashara zetu tumetakasika. Hata biashara zetu zinatakasika. Bwana asifiwe. Biashara huwezi kuichanganya. Unafanya biashara afu unachanganya na kitu kingine kidogo. Unachanganya angalau kidogo, unaenda kwa ndugu zetu wakina Sangoma ili upako uongezeke. Bwana asifiwe. Utakufa vibaya. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mtakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na usipokuwa mtakatifu lile lango huingii. Huingii. Sasa unajiuliza nitakuwaje mtakatifu? Bado ni shida. Kwenye dunia hii unakuwa mtakatifu, uongo unaacha. Mwimbaji sifa amemaliza kila kitu pale. Uongo unaacha, uzinzi unaacha, wizi unaacha. Kila namna ya jambo unaloona halileti utukufu mbele za Mungu unaacha. Unakuwa mtakatifu mbele za Mungu wetu. Sikia. Nchi, wanatheolojia watanikumbusha. Ile nchi walikuwa wanaenda ilikuwa ni nchi ya siku chache, lakini walitumia miaka 40 kwa sababu gani? Utakatifu. Ilikuwa mtu mmoja akipotea tu. Mtu mmoja akipotea tu, akipotea kwenye njia, ilibidi lile wingu lisimame, tulieni kwanza mpaka mtu atakasike ndio tutatoka hapa. Ndio sababu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ibada za Roho, tunaona upako wa Mungu haushuki ndani ya kanisa. Hata kwaya zimepoteza utukufu. Bwana asifiwe. Niko kwenye mtandao. Anyway, wataelewa. Zipo kwaya, tunazifahamu kwaya zilikuwa na nguvu na utukufu. Bwana asifiwe. Kanisa la Yerusalemu, tuzeni moto. Kwa sababu hapa ni makimbilio. Ni makimbilio. Ni makimbilio. Mnaye baba mzuri. Nilikuwa nimekaa hapa nikasema ise. Nikatamani niwaambie vijana wangu, jamaa jamani, tuhamie hapa. Bwana asifiwe. Sikia, kanisa lolote, Biblia inasema haisemi uongo. Anaposema pale palipo na mzoga ndipo tai watakapofanyaje? Watakapokutanika. Ukiona watu wanakuja kwa wingi, kuna kitu. Lazima kuwe na jambo linalowaleta watu mahali pale. Nakwambia Yerusalemu, ikiwa mtaisikia sauti ya Mungu kwa bidii, hivyo mtakuwa makimbilio. Watu watafunguliwa Yerusalemu. Viwete watatembea kwa jina la Yesu Yerusalemu. Walionewa watakimbilia Yerusalemu. Waliotasa watapata watoto kwa Yerusalemu.
Amen.
Ni Kigoma, ni Kigoma Yerusalemu.
Amen.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Yes. Tunzeni utakatifu tu. Tunzeni utakatifu tu. Kwa sababu utakatifu ndiyo njia kuu ya kumwona Mungu. Utakatifu ndiyo njia kuu ya kukutembea na Mungu. Ikiwa kanisa la Yerusalemu linatembea katika utukufu wa Mungu, linatembea katika upako wa Roho Mtakatifu, hakuna mtu wa kuulizana maswali, ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Wataambiana tu. Wataambiana tu. Ni Yerusalemu mpya ipo Kigoma pale. Kwa mchungaji Francis. Ndio. Viwete wanatembea kwa jina la Yesu. Siku hizi injili tunazionaga huko barabarani. Jamani tumemwona Mungu ameshuka. Umemwona Mungu ameshuka? Hata pepo halijatikiswa, eti tumemwona Mungu. Ibada leo kweli tumemwona Mungu kwa kweli. Umemwona Mungu kivipi? Waimba sifa za utakuta amepiga sifa ya nguvu, jasho limewatoka, wako hoi, wako napumua. Hakika tumemwona Mungu leo. Umemwona Mungu? Hivi Mungu akishuka kwenye sifa kuna mtu atabaki amesimama hivi imara? Mtagaragara chini na masaa hamtajua ni saa ngapi. Ndio tunasema Mungu kashuka leo. Hatuambiane Yesu akishuka, huwezi kumwambia jirani yako eti Mungu kashuka. Hapana, huwezi kumwambia jirani yako. Yeye mwenyewe atasema ese, hakika Mungu unatisha. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sikia, Biblia inasema palipo na utukufu wa Mungu. Kuna jambo waga linahuzunisha mimi, waga najiuliza kila siku. Zamani makanisa mtu akiingia ni mzinzi, alikuwa anadondoka. Akiwa ni mwanga anadondoka. Siku hizi shida ni nini? Yesu amepungua nguvu au ni sisi tumejikoroga?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yerusalemu, Yesu Kristo anakutaka uwe mtakatifu, maana amekukusudia kuwa taifa kubwa, amekukusudia kuwa kimbilio, amekukusudia uwe makimbilio. Bwana asifiwe. Tena mmechagua jina zuri sana. Kisha nikiona Yerusalemu mpya ikitoka kwa Mungu na watakatifu wake. Roho Mtakatifu ananiambia mambo makubwa sana juu ya Yerusalemu. Yerusalemu. Mnajua Yerusalemu? Mungu amekusudia mambo makubwa. Namshukuru mchungaji. Mchungaji, endelea kuwasha moto huo. Washa moto, washa moto. Wapeleke wengi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo udumu ndani ya kanisa. Mshikamano udumu ndani ya kanisa. Umoja udumu ndani ya kanisa. Na hayo yote tutamuona Mungu na utukufu wake. Sikia. Kama kanisa kuna mgogoro wowote, migongano gongano, migogoro migogoro, wamama hawaelewani, vijana hawaelewani, mara shema si mzee mchungaji na huyu na huyu hawaelewani. Mungu atakuja juma ngapi? Mungu atakuja juma ngapi? Shikamaneni tu. Kaeni kwa umoja. Mtamuona Mungu, hatawastaajabisha sana. Hatawajabisha. Bwana asifiwe. Vitu vingi vinavyoua makanisa ni migogoro. Ndani ya kanisa hata nje ya kanisa. Migogoro. Bwana asifiwe. Migongano kwa mama kwenye kwaya. Hivi mwenyekiti wa kwaya yuko wapi? Amesafiri. Msaidizi wake? Katibu? Katibu ni wewe. Sikia, kwenye kwaya kuna uwezo kukuta kwenye kwaya kuna watu wawili wanaumwa. Samaki mmoja akioza wote wameoza. Bwana asifiwe. Unaweza ukapiga kwaya ikawa ngumu kweli kwa sababu ya kutokuelewana. Na kwaya dawa yake ni kuinyosha kwenye maombi. Ukiona mmoja anapinga pinga, ikiwezekana mpeleke pale. Muweke pale. Mchungaji amwekee mikono. Kwa nini unataka kuvuruga shughuli hapa? Tunataka tusione kwaya zenye nguvu. Nakumbuka kwaya yetu ile ya Mji Mwema, Mzee Moses Flora alikuwa anatembea nayo. Na inasemekana mimi sikuwepo miaka ya ngapi huko 80 90 ngapi huko. Alikuwa anatembea nayo ikisimama tu, hamna haja kukemea pepo. Pepo wanashuka wenyewe. Pepo wanashuka wenyewe kwa kwaya ikishuka. Bwana asifiwe. Tukae vizuri na Mungu naye tutamuona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni pamoja na kuwa na umoja ndani ya kanisa. Ni pamoja na kushikamana. Bwana asifiwe. Musa, Aroni na Joshua wakamtegemeza mkono, wakawa wamoja na wakaupiga ile vita wakaishinda. Bwana asifiwe. Umoja. Hebu si nifanyaje? Bwana asifiwe. Haina haja, tunao washirika wengi sasa hivi wanaingia mpaka kwa waganga wa kienyeji. Sisi tumekutana nao, tumeenda huko, tumehubiri nje kila mahali. Tumekutana nao, umeokoka eh. Hii shida yako vipi? Nilishaenda mpaka waganga wa kienyeji wangapi? Wakazaa. Upo kanisani eh. Kanisa gani hili hili la Kipentekoste? Shida ni nini? Kanisani upako hamna, sio? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina nini? Hali ya nguvu. Lakini nimesafiri, nimefika tu hapa. Nimeona yuko Mungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Yerusalemu. Yesu anawawazia mema. Tulieni katika uwepo wa Mungu. Tulieni katika baraka za Mungu, naye atawakweza kwa wakati wake. Nami nimeona Mungu akiliinua kanisa la Yerusalemu. Walioonewa lazima wakimbilie Yerusalemu. Sasa hivi mnaweza mkakimbia huko na huko. Huko na huko kwenda kuna nini kushuhudia, lakini bado muda ukienea tu. Muda ukienea. Sasa pale ni barabara hivi, barabara ya serikali. Sasa kanisa tukilipanua tutafikisha wapi hapa? Tutaenda huko au kule? Tutaenda huko. Tutaenda huko. Mimi nina imani kabisa. Mimi nina imani. Si tulianza hapa 2024? 2024. Sasa unaona. Meneja wangu anasemaje? Meneja, angalia hiyo. Mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Hapa miaka 5 6. Bwana asifiwe. Yerusalemu utakatifu. Mungu anawatafuta watakatifu wake walioitwa na Mungu, waliochaguliwa na waliokusudiwa na Mungu, waliokusudiwa waweze kuingia mji ule mtakatifu. Bwana asifiwe. Utaratibu wa kuingia ibadani, utaratibu wa kuishi maisha matakatifu upo. Unasikia vijana? Utaratibu wa kuishi maisha matakatifu upo.
Hatuchanganyagi tuliookoka, hatuchanganyagi. Hata jinsi ya kuoa tunajua utaratibu. Hatuchumbiani kwa WhatsApp. Bwana asifiwe. Hatuchumbiani kwa nini? Kwa WhatsApp. Mara Facebook, tumemwona Facebook mtu tumempenda. Aisee dada nimekupenda. Dawa ni moja tu, Bwana asifiwe. Ni maombi. Umeona kiu iko, yuko pale mchungaji. Msogelee, atakupa mke. Atakuwekea mikono, utauona upako wa maombi, utapata mke. Sio kukutana kwenye WhatsApp. Sio kukutana kwenye Facebook. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yes, ndio utaratibu upo. Utakatifu mwisho mtakuta mnajichafua. Mnaweza mkakutana WhatsApp mkaanza kuomba nitumie picha nimekumiss. Nimekumiss. Mtaanza kujichafua dakika mbili tu. Bwana asifiwe. Utakatifu. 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 Wamama tunaelewana? Wamama, Bwana asifiwe. WWI wako wapi? Hebu fanya hivi. Yuko mmoja, wawili. Wengine ni CJ mtu wa tupu. Akina mama, Bwana asifiwe. Yes. Akina mama sasa kinachowauaga siku moja ni mdomo tu. Kwenye kuzungumza ndio waga, yani unakuta sio wezi, sio wazinzi, sio wafanyaje, kwenye ulimi tu. Hapo ndo waga wanajichafua mwili mzima. Biblia inakwambiaje? Mwili, ulimi ni kiungo kidogo lakini kinaunguza poli. Poli linateketea. Unaweza ukafunga maombi ya siku 3, siku 4 umejidhabihu. Ukitoka tu ukakutana na jirani pale, mnalianzisha. Umeona mama fulani naye, kitenge kile kile miaka yote mume wake hamnunulii. Bwana asifiwe. Umeisha maombi yako bure bure. Tunza utakatifu. Yesu akukuta uko vizuri. Yesu akukuta uko vizuri. Kinachotumaliza ni hicho. Bwana asifiwe. Mdomo. Chunga ulimi. Chunga ulimi wa mama. Chunga ulimi wa dada. Bwana asifiwe. Wadada tunakumbushwa tu, sisi za kwetu ni moja tu. Tunapenda dunia sisi. Fulani kapiga makeup na mimi kesho nakuja nimepaka nyingi. Unakuta ni kama unga. Amepaka makeup. Ameweka wanja na mimi naweka wanja mwingine. Jamani. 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 Wanja. Na siku hizi hii dunia inatupeleka kasi. Badilika. Sasa wadada, zipo fashion nyingi. Zina rotate tu. Mwezi ukikuta mshono huu, kesho mwanamke nyonga. Hii hapa sijui tikisa, si nini. Bwana asifiwe. Usikimbizwe na dunia. Dunia ikienda iache iende. Sisi hatutikiswi na nyakati. Vile Mungu wetu alivyo habadiliki, na sisi hatubadilishwi na majira. Bwana asifiwe. Wa duniani wakishona bega moja, mkono mmoja upo mwingine haupo. Wewe uliye kanisani usishone bega moja wazi. Bwana asifiwe. Mzee Mgunda ndo alikuwa anawakaripia, unapiga mpasuo alafu aone nani? Hilo tako lako unataka kuona mume wako nyumbani, unataka kumuonyesha nani? Vitu vidogo vidogo tu vinatuondolea utukufu. Kuna mahali unaweza ukaishi, ukatembea na ukaona uko vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona uko vizuri mia mia, lakini ukajikuta huku ndani panakataa, pana goma. Muulize Mungu ni nini? Mambo madogo madogo tu. Yaani yapo mambo, tulia tu katika utulivu. Hivi ni wapi? Hivi ni wapi nimeyaboronga? Wapi nimeyavuruga? Bwana Yesu asifiwe. Uliza ni wapi nimevuruga, ili kusudi uweze kutengeneza utembee na Mungu. Kiburi cha maendeleo. Mungu amekubariki unaanza kulipiga teke. Amekubariki Mungu unaanza kumpiga teke. Bwana asifiwe. Hapo ndo wakati tunapotelea. Tunza moto. Bwana Yesu asifiwe. Waga namuomba Mungu, namwambia Mungu, ukinibariki, ukinibariki nisaidie nisipotee. Mchungaji maono yake leo nayo na mimi ndio nayo. Juzi nilikuwa naongea na mtu namwambia na mimi kabla sijaondoka nihakikishe nina gari. Gari langu. Sasa na mchungaji naye amepiga amesema nataka Range. Sio ICT. Bwana asifiwe. Hayo ndio maono tunayoyataka kwa Mungu. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Utakatifu. Bwana asifiwe. Iweni watakatifu watu wa Yerusalemu. Hata wale ambao hawakufika leo waambieni tuwe watakatifu. Tutamuona Mungu na kuzidi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hapa tukirudi miaka mbele tutakuta mko mbali. Nina imani. Ikiwa kanisa la Mungu tutakuwa watakatifu. Tutakuwa watakatifu, tumejitakasa, tuko safi. Mungu atashuka na nguvu zake, atatutumia kwa namna ajabu. Kwaya zitakuwa na upako usio kawaida. Wamama badala ya masengenyo watakuwa wamama waliojaa uweza na mamlaka. Ndani ya nyumba zao hazitakuwa na migogoro tena. Ndani ya nyumba zenu hatakuwa na masengenyo na vita tena.
Kwa sababu tuna upako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu nimewaambia wamama, kinachoua ndio hicho mdomo. Unasababisha mume wako kuchonga ngumi sababu ya mdomo. Kuna mtu mmoja sijui ni nani, anasema alienda sijui, nilikuwa naisoma juzi kwamba akamwambia mume wako kila akirudi anakupiga, haya weka maji mdomoni, simlisikia hiyo. Kwa hiyo hiyo dawa, ile dawa ilikuwa sio dawa, ilikuwa dawa ni kutibu mdomo. Mdomo una mgogoro. Ndoa nyingi zinapasuka, tunajiuliza wanaume ndio na matatizo au? Unajua kwenye nyumba za watu hatujui yanayoendelea. Sasa unaweza ukatoka nje ukajiuliza bana, ndoa ya fulani imevunjika. Yule mwanaume naye ni mkorofi, hujui. Bwana asifiwe. Huwezi kujua nani mkorofi. Kule ndani ndio wanajua. Tukauliza zile kuta za nyumba, bwana nani mkorofi? Lakini kule nje sisi tunaona fulani mwanaume ndio mkorofi, lakini kumbe lile mwanamke lina mdomo. Lina mdomo. Ndio linavuruga. Bwana asifiwe. Hao ndio yanasababisha ndani ya nyumba. Lakini nakwambia asubuhi ya leo, mtu wa Yerusalemu, shikamaneni, muwe na kitu kimoja, muwe nia moja. Sikia. Biblia inasema wakiwapo watu wawili watatu, mimi nitakuwa katikati yao. Nitakuwa katikati yao. Hapa mtu mpo zaidi tu, Mungu yuko katikati yenu. Kama mtu mmoja akiyavuruga, Mungu anaondoka, kwa sababu analitazama kundi. Anatazama kundi. Kama yuko mmoja mwenye giza, anatazama kundi, hatakaa. Lakini ikiwa wote tunawaka, lazima atakaa na sisi. Hiyo mshakuwa watu zaidi ya watatu, Mungu yuko katikati yenu. Bwana sifiwe. Ukiwa mmoja na kutazama wewe, kamuulize wale mtoto wa Spora, Akani, wana wa Israeli walipigwa kwa sababu gani? Mtu mmoja tu kafanya uharibifu. Wana wa Israeli wakapigwa. Joshua akaenda kuuliza ni nini Mungu? Uliza nini huko, kuna mtu mmoja kaharibu shughuli. Ndio maana nimewaacha mpigwe kwanza, muwe na adabu, kwa sababu ya mtu mmoja yuko ndani ya kundi. Bwana sifiwe. Hata Yona alisababisha hasara ya shehena ya mali za watu, mtu mmoja. Bwana sifiwe. Ndio maana anasema tuwe watakatifu watu wa Yerusalemu. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Sio mimi, mpigie Yesu makofi. Tuwe watakatifu, tumuone Mungu katika maisha yetu. Tulikuja na watu tunajadili jambo moja, nasema kwa nini kila mtu akibarikiwa wanasema ni Freemason? Sio kila kitu ni Freemason. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tunakula mema ya nchi. Yerusalemu, tutakula mema ya nchi. Na ndege pasa, na ndege itakuja helikopta. Helikopta. Wewe unapiga injili hapa, tunaenda Muzie pale nyumbani tunapiga injili nyingine. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi, utakula mema ya nchi tu. Ukikubali na kutii, ukikubali na kutii. Ukikubali na kutii. Nana mic hapo, nana mic. Iko huko mic. Fungua, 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 fungua Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Ndio, anzia hapo.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujiria na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Sawa, achia hapo. Soma 15 pale.
15. Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Mstari wa 15 unasemaje hapo?
Mstari wa 15 maneno ya Mungu yanasema, lakini itakapokuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote.
Ndio. Ndio. Mungu wetu sisi yuko pale pale, hata hapa yupo, Mji Mwema yupo, Tanzania yupo, yupo Uganda. Mungu wetu yuko kila mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu yuko kila mahali. Bwana asifiwe. Mimi nikwambia mtu wa Yerusalemu, nisikuchoche asubuhi ya leo. Tunza utakatifu. Tutaona vitu vingi ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ndani ya familia na hata nje ya familia. Tunza utakatifu. Mimi nishaiona Yerusalemu. Mimi nishaiona Yerusalemu. Usiwe na rangi mbili, uwe na ushuhuda kwa watu unaoishi nao. Vijana tumeelewana, utakatifu. Simu zetu ziokoke jamani vijana. Umesikia vijana? Simu ziokoke. Zina vitu vya ajabu ajabu. Hapa nikisema nichukue simu ya huyu ya huyu, siwezi kukosa vidolido humo. Vidolido vimo, lakini hivyo ndio vinatupunguza. Punguzeni kukaa TikTok kwa vijana, wadada wamesikia? Asubuhi mpaka jioni TikTok, WhatsApp. Hata saa nini? Bwana asifiwe.
Hakuna shindwe. Yaani mnafurahi asubuhi mpaka jioni, kazi ni hiyo hiyo. Mnapoteza nguvu. Mtafia huko. Na ile waga na nyonya namwambiaga mimi si waga. Ukikaa kule kama umejaa upako kama dakika 20, maana pale wao ile kama roho fulani hivi inaleta tu. Unaperuzi, unanogewa, ucheki hivi saa nzima umemaliza pale. Umepata nini? Na ukitoka pale umefyonzwa. Fuatilia. Yaani unatoka pale umefyonzwa. Fuatilia. Fuatilia. Muwe makini sana na hizi simu janja hizi. Umeelewa vijana? Mimi sinawajua, vijana sinawajua. Wengine sina, wanamwambia aache mambo ya Simba na Yanga nye. Mwacha mambo hayo. Umesikia vijana? Tunataka vijana watakatifu walionyoka. Yaani kijana umenyoka na una mbili wala tatu hivi. Unataka kuoa alafu unamtumia usiku message, sister vipi usingizi unausikiaje huko? Umekolea au? Saa 6 hiyo. Vipi umelala? Saa 6 ulifikiri niko nafanya nini? Nawanga eti. Saa 6 usiku. Unamtumia message dada mwenzako, wewe unamtumia dada wa watu message. Alafu kesho unaenda kanisa, kweli utawahi kanisani ibada? Nitawahi. Haya basi tulale basi. Haya, kwa heri basi mimi naenda uani nikusindikize. Wewe uko Kazegunga kule center, mwingine yuko huko. Unamwambia mwenzio nikusindikize uani. Alafu kesho mnakuja hapa kwenye kwaya hapa. Hapa kweli. Mchungaji washa moto. Yaani akija ashuke hapa hapa ni nini? Nimekosea ba. Ndio tunataka hiyo. Ndio tunataka hiyo. Hiyo kwenye message, ma message ya ajabu. Tumia na picha za ovyo ovyo. Nini? Tunamuondoa Mungu sisi wenyewe kwa vitu vidogo vidogo. Tunasema tunasababisha watu wanalitukana mpaka kanisa siku hizi. Watu wanasema warokole ilikuwa zamani, siku hizi kuna warokole sasa. Hiyo ni picha nzuri jamani, eti. Jamani Bwana asifiwe. Hiyo ni picha nzuri. Hiyo sio picha nzuri kwamba warokole ilikuwa zamani. Alafu sisi hapa tunafanya nini? Tunajifikirisha eti pastor. Wewe hapo Mungu anakupa gari lako ili unaenda kubebea makopa pale Muzia. Sasa tunaenda kuipiga injili, tunamhubiri Yesu. Sasa anatuambia kwamba kuokoka siku hizi hamna warokole. Tupo! Tupo! Warokole tupo, tuliookoka, tuliojulikana jehanamu hatuendi, tunaenda mbinguni, tunamsubiri Yesu. Bwana asifiwe. Tunaenda mbinguni. Na mbinguni ni utakatifu. Sema amen. Hiyo yote ni katika utakatifu. Hiyo yote ni katika utakatifu. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Ambaye amekuja anajisikia kuumwa umwa, yani asiolewa au hata miaka imepita. Nani huyo? Nyosha hivi mkono juu. Njoo hapa, sogea mbele. Wale ambao wanajisikia kuumwa. Wale wanaojisikia kuumwa, aliumwa juzi, juzi kati. Weka sauti ya chini tu. Haya. Mwingine ambaye anataka, anaona moyoni mwake kuna uzito. Moyoni mwake kuna uzito. Moyoni mwake kuna uzito. Naomba asimame nyuma ya hawa watu. Yaani naona anasikia uzito hapa, nasikia nimefungwa kabisa, nahitaji Mungu anifungue niweze. Sasa viachilie sasa nianze kutembea na upako na nguvu za Mungu. Simama nyuma ya hawa watu wagonjwa. Wale wa uzito wa moyo wasimame nyuma hapa. Wagonjwa ndio wa mbele. Waanze kutembea na sisi kuanzia leo. Tuwe watu wengine kuanzia leo. Mungu atutumie. Mungu atutumie kwa namna ya ajabu. Mungu atutumie kwa namna ya ajabu. Wote tulioko hapa sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo umeniona. Ninakuja kwako asubuhi ya leo. Ninahitaji uponya moyo wangu. Ponya mawazo yangu. Ponya na magonjwa yangu yote. Uniinue tena pale nilipochoka. Bwana ukanizidishe tena hatua zangu. Roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa ikapate kushindwa tena. Bwana, ninakualika tena uyatawale maisha yangu kuanzia sasa, nitembee katika wingu la uweza wako. Bwana nitakase, Bwana nitakase, Bwana niongeze, Bwana nitie nguvu, ukaniponye magonjwa yote katika jina la Yesu. Karibu Yesu, unifinyange tena, unifanye chombo, unifanye kuwa baraka, unifanye kuwa wa neema, unipe kutembea na wewe tena katika maisha yangu yote kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana nishindie katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba na kumpazia Mungu shida yako. Wewe unayetaka Mungu akuongeze, omba Mungu aendelee kukuinua. Mungu aendelee kukuinua tena, maisha yako yafunguliwe. Kila vifungo vikapata kuanguka.
Yes.
Kila vifungo vikapata kuanguka. Kila vifungo vikapata kuanguka. Kila vifungo vikapata kuanguka.
Katika jina la Yesu.
Tazama Bwana, tuko mbele zako mchana kwa leo.
Pandisha maiki, punguza mziki, pandisha maiki.
Yesu, tunakualika Mungu na uweza wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, roho ya magonjwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tazama Bwana, watu hawa Jehova, tazama ni kwako katika jina la Yesu Kristo. Tazama Mungu, tunakualika Mungu mchana kwa leo.
Haya mateso, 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 kwa damu ya Yesu.
Angalia Bwana, angalia Mungu. Tazama Bwana, watumishi wako wamesogea Mungu katika madhabahu hii.
Leo mwisho,
Mungu tunaomba Bwana ukashuke, fungua Bwana yale yaliyofunga, fungua Jehova, fungua Baba, fungua Bwana.
kwa damu ya Yesu, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Tazama yupo Baba, tazama Bwana yupo Baba, tazama Bwana yupo Baba.
Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana ponya mtoto huyu katika jina la Yesu.
Tunaomba Bwana ukamfungue, fungue jemedari, fungua Bwana kile kifungo katika jina la Yesu, maana shetani hana nafasi juu ya baba huyu, hana nafasi juu ya mama katika jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho ya ruzi, roho za mizimu, roho za mateso, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana achilie uponyaji juu yake, Bwana achilie uponyaji juu yake, Bwana achilie uponyaji juu yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tazama Bwana yupo mama, tazama Bwana yupo mama katika jina la Yesu. Ninamsogeza Bwana mbele ya kiti chako cha enzi. Ninaomba Bwana hayo yaliyofungwa, hayo yaliyofunga katika moyo wake kwa jina la Yesu,
Bwana mtendee, Bwana mtendee, katika jina la Yesu Kristo. Bwana kufungue kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana wa vita, ninaamuru kila roho ya mateso iliyo juu ya mama huyo, roho ya magonjwa katika jina la Yesu ninakemea, ninaharibu vita.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu akafunguliwe, kwa jina la Yesu akafunguliwe, akakile kilichofunga kikaachie katika jina la Yesu.
Baba, achilia uponyaji wako juu yake. Bwana mshindie, Bwana achilia uponyaji, achilia ulinzi na neema yako juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunapiga kila ngome zilizofunga ndani ya moyo huo katika jina la Yesu. Iwe magonjwa kwa jina la Yesu tunateketeza, tunawasha moto, moto.
Bwana akuponye.
Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni uweza wa ajabu, jina la Yesu ni nguvu. Katika jina la Yesu tunaagiza hiyo nguvu, tunaagiza hiyo mamlaka, tunaagiza mamlaka uzima, akapokea uzima, akapokea uzima, akapokea uponyaji, akapokea uzima, akapokea, ikaachie hiyo roho inayosumbua huo mwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba Bwana ukashuke juu ya mwili huo.
Wewe ni mizimu, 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 wewe ni mizimu. Haya, viteka, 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 viteka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, iwe mwisho mateso, kila vifungo. Haya, natangaza kiama, natangaza kiama, natangaza kiama, hiyo roho ya mateso.
Mungu ukampiganie, Mungu ukampiganie, pigana nao wanaopigana naye, pigana naye na upigana naye katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunavunja, tunavunja, tunateketeza, tunateketeza katika jina la Yesu.
Wewe mama, simama nyuma yake, simama mama yu, simama nyuma yake, simama nyuma yake. Haya, ninaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho, roho za mateso, kwa damu ya Yesu. Haya, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Haya, mwisho.
Tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga kwa damu.
Haya, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda. Haya, anza kwenda, leo mwisho. Anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda.
Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, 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 moto.
Haya, anza kwenda, anza kwenda,
Teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
anza kwenda, anza kwenda. Leo ni mwisho. Haya, silence. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ungua, ungua, moto kutoka juu, moto kutoka juu, ukashuke, ukashuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakupiga kwa jina la Yesu, tunawapiga kwa damu ya Yesu, maana hamna nafasi juu ya mwili huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, mwisho. Leo mwisho, leo mwisho. Roho ya mateso leo mwisho, leo ni mwisho wa mateso. Haya, leo ni mwisho katika jina la Yesu. Usimcheze tena, endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea huyo.
Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni moto, moto katembee, moto katembee.
Kuna vitu alitupiwa huyo, kuna vitu alitupiwa huyo. Leo mwisho, leo mwisho kwa damu ya Yesu.
Haya, teketea, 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 angamia, angamia katika jina la Yesu. Tunaita moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Haya, kwa damu ya Yesu Kristo, roho za mateso sogea mbele kwa damu ya Yesu.
Tunavunja kila madhabahu, kila madhabahu za giza zikavunjika mchana kwa leo, zikateketee mchana kwa leo, tunateketeza kwa jina la Yesu, zikateketee.
Roho ya maumivu kuanzia sasa, leo ni mwisho. Haya, anza kwenda kwa jina la Yesu. Kifua kikafunguka katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Bwana akuponye katika jina la Yesu.
Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni upanga.
Kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana akuponye.
Huo upanga ukakate, huo upanga ukakate mawasiliano katika ulimwengu wa roho.
Kristo.
Hamna nafasi katika jina la Yesu, tunapiga jina la Yesu, kwa jina la Yesu zikakatike kwa uweza wa damu ya Yesu, zikakatike kwa mamlaka ya jina la Yesu, zikakatike kwa mamlaka ya damu hiyo, damu hiyo, damu hiyo, damu ikatembee, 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 kuanzia nyayo za kichwa, kuanzia nyayo za miguu, ikatembee hiyo damu, ikatembee tumboni, ikatembee, ikatembee kifuani, ikatembee katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mnapigwa mchana wa leo, ewe mateso, kwa jina la Yesu tunakupiga roho ya mateso, roho ya kuzimu, kwa jina la Yesu tunapiga Yesu, kwa jina la Yesu hamna nafasi tena ndani ya mwili huu, ndani ya mwili huu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina Katika jina la Yesu, achilia, achilia huo moyo, achilia huo moyo, achilia huo moyo, maana hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi mchana wa leo, hamna nafasi juu ya mtu huyu, hamna nafasi juu ya baba, hamna nafasi juu ya mama, hamna nafasi juu ya kijana, hamna nafasi, hamna nafasi katika jina la Yesu.
Roho ya mateso, uganga, ushirikina, leo mwisho. Pokea uzima katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, nani anamfahamu huyu? Nani anayemfahamu huyu? Huyu nani? Unamfahamu? Ana shida gani? Asikii? Anasikia? Haya! Ewe roho chafu, roho uliyemfunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru pepo, pepo kiburi, pepo kiburi, pepo kiburi, leo mwisho katika jina la Yesu. Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Moyo wako. Akakuinue na akakuwezeshe. Bwana akakuwezeshe. Akakutendee sawa sawa na mapenzi yake. Katika jina la Yesu. Bwana akutendee sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akakubariki. Bwana akakuinue. Bwana akakuwezeshe. Neema yake iwe juu yako. Katika jina la Yesu. Bwana akutendee.
Haya, katika hicho kifungo kinakwenda kukatika katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni upanga, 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 upanga. Kwa jina la Yesu tunakata, kwa jina la Yesu tunateketeza haya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana mbariki mchori wako, muinue, muizidishe katika mahitaji yake, mtendee Bwana sawa sawa na mahitaji ya moyo wake, muzidishe katika maisha yake yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Moto, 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 katika jina la Yesu. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu. Haya, kalia madhabahu, kalia madhabahu ya moto katika jina la Yesu.
Bwana usimwache, muongeze katika uimbaji, muinue katika huduma yake, muinue katika kila anayohitaji.
Ungua, ungua. Haya, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea. Haya, achia, achia kifua, achilia tumbo, achilia hayo masikio katika jina la Yesu.
Bwana usipungue, Bwana katika mahitaji yake, ukamtendee sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu.
Tunaagiza huo moto, tunapiga kila kona mliposhikilia, mliposhikilia kwa jina la Yesu, mliposhikilia katika jina la Yesu, kuanzia nyayo za miguu moto umeshuka, iwe tumbo kwa jina la Yesu.
Bwana akakufungue, Bwana akakutendee katika jina la Yesu. Bwana akakufungue nguvu za mateso zikutese tena. Saidia huyo. Yo! Sauri! Kwa damu ya Yesu.
Achilia tumbo, achilia kifua, achilia tumbo, achilia kifua katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya mwisho. Haya mwisho. Haya, roho ya mapepo. Roho ya mapepo. Roho ya mapepo. Roho ya mapepo. Haya, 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 haya.
Tunakata iwe mapanda njia, tunakata iwe makaburini, tunakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fire! Fire! Haya! Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, iwe kuzimu tunakata, iwe mizimu ya mabibi na mababu katika jina la Yesu, iwe mizimu tunakupiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa damu ya Yesu.
Anza kwenda, anza kwenda. Haya, anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda, anza kwenda. Haya, mnaenda. Haya, moja.
Haya, achilia kifua, hiyo damu, huo uwezo wa ajabu umeshuka, umeshuka.
Moja. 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 Kwa damu ya Yesu.
Haya, achilia kifua, achilia, achilia kifua, achilia kifua, achilia kifua, achilia kifua katika jina la Yesu, achilia kifua, achilia shingo, achilia hicho kichwa, achilia hayo masikio katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chomoka ndani, chomoka ndani, chomoka ndani. Kwa damu ya Yesu. Haya. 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 Haya, moja. Moja.
Haya, tunawapiga kwa jina la Yesu, maana hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, moto, hamna mamlaka katika jina la Yesu.
Haya, chomoka, chomoka, chomoka ndani. Haya. Haya. Moja. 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 Moja.
Ya.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, teketea, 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 teketea.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ya moto au upanga, upanga tunakata kwa jina la Yesu.
Haya. Haya, moto, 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 moto. Haya, moto, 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 moto. Haya, moto, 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 moto.
Haya, tunawakata kwa jina la Yesu, tunawakata, tunafyeka kwa jina la Yesu.
Moto. Haya, moto. Haya, leo ni mwisho.
Haya, hizo kamba, hizo kamba mlizofunga katika jina la Yesu, haya zinakatika, katika, katika.
Haya, leo ni mwisho. Haya, mwisho. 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 Mwisho.
Haya, vunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwisho. Mwisho. Mwisho.
Msimuone tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akapokee uzima, akawe huru.
Malizika katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani?
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo uwe mzima kuanzia sasa. Roho ya mapepo majini usirudi tena katika jina la Yesu.
Haya, futika katika jina la Yesu. Tunakufuta kwa damu ya Yesu, hautamuona tena.
Haya, tusimame tubarikiane sasa. Waliokaa tusimame tuendelee kubarikiwa na Mungu. Waliokaa tusimame tuombe maombi ya kumshukuru Mungu na kutukuza sifa kwa Kristo.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.